Muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Naitwa Amos Jackson Mwansumbule. Mimi ni Executive Director au mkurugenzi mkuu wa Tanzania LPG Association, ambacho ni chama cha wafanyabiashara wanaoingiza na kusambaza gesi ya kupikia ya mitungi, yani LPG. Kabla ya kusema malengo yetu, nijibu hili swali la mwisho kabla ambalo limeniuliza kuhusu nini maoni yetu kuhusu bajeti ya Wizara ya Nishati iliyowasilishwa bungeni wiki iliyopita. Na kwenye hili nataka kusema kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko, kwa kweli tunamshukuru sana. Nafikiri kwa safari hii aliweka mpango mzuri wa kushirikisha sekta binafsi kabla hajasoma ile budget. Nafikiri hiki ni, kama sikosei, kinaweza kawa ni kitu kipya. Kabla hajasoma ile budget alitukaribisha, alitualika twende tukakutane naye Dodoma kama sekta binafsi, na kuna mambo ambayo alitaka kupata ufafanuzi kutoka kwetu kabla hajaenda kuwasilisha ile speech yake au budget yake bungeni. Na hili ni jambo jema sana kwa sababu mara nyingine tumezoea kuona waziri anaenda anaongea vitu ambavyo sisi tulikuwa hatuna taarifa navyo. Kwa hiyo kwa hili kwa sasa hivi nafikiri tumeenda katika mwelekeo mzuri kabisa. Na katika maoni yetu au mchango wetu kwa Mheshimiwa Waziri, maswali aliyotuuliza, tulimjibu, tulimwambia kuhusu jinsi tunavyoona katika sekta ya gesi vitu gani vipaumbele ambavyo tunaviona ni vya msingi, na tukajaribu kujadiliana maeneo ambayo nafikiri yeye anafikiri kwamba tunatakiwa tuboreshe, na sisi tukamwambia maeneo ambayo tunafikiri kwamba serikali iendelee kutusaidia kuhakikisha kwamba hii sekta ya gesi hasa nishati safi inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hata wakati michango ya wabunge inaendelea, tuliona kwamba maswali yaliyokuwa yanaulizwa na majibu yaliyokuwa yanatolewa na wizara yameendana na kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Kwa hiyo sisi hii imetupa, kwa kweli imetupa faraja kubwa sana, na tumekubaliana na waziri wa nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali, hasa taasisi ambazo tunafanya nazo kazi kwa karibu, EWURA, REA pamoja na wizara yenyewe, kuhakikisha kwamba ili lengo la serikali la kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2034 angalau 80% ya Watanzania watumie nishati safi linatimia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2033 tunafikia matumizi ya mtu mmoja ya gesi kwa mwaka kilo 10. Kilo 10 matumizi ya gesi kwa kila mtu kwa mwaka. Sasa maana yake nini? Sasa hivi kulingana na takwimu za EWURA za mwaka jana, kiasi cha gesi tulichotumia Tanzania, sawa? Kiasi cha gesi tulichotumia Tanzania ni sawa na kilo 2.6 kwa mtu kwa mwaka. Yaani ukichukua kiasi cha gesi tulichotumia mwaka mzima ukagawanya na idadi ya Watanzania wote, kwa Kiingereza inaitwa per capita consumption. Tumezoea ile kwenye uchumi tunasema per capita income, lakini hii sasa tunasema per capita consumption of LPG, ambao unachukua kiasi cha gesi kilichotumika nchi nzima kwa mwaka ugawanye kwa idadi ya Watanzania ambao wapo. Kwa sasa hivi tuko kwenye 2.6, yani 2.6 kilogram kwa mtu mmoja kwa mwaka. Sisi tunataka tupeleke kwenye kilo 10 Kwa mtu mmoja kwa mwaka kufikia mwaka 2033. Na tunafikiri kwa kufanya hivyo LPG itachangia kwenye lile lengo kuu la serikali la kuwageuza wananchi kufanya asilimia 80 ya wananchi watumie nishati safi. Mchango wetu wa LPG utakuwa kati ya asilimia 70 mpaka 80 kwenye kile ambacho serikali inataka kukifikia. Kwa hiyo tunafikiri haya malengo yatafikia kwa kushirikiana na serikali, kwa bidii zetu wenyewe, lakini pia kushirikiana na serikali. Kwa hiyo bidii ambazo hasa tunataka serikali watusaidie, serikali imefanya vizuri sana, imeondoa kodi kwenye LPG. LPG haina kodi, hii gesi haina kodi na baadhi ya vifaa. Kwa hiyo hiyo peke yake ni swala zuri sana. Lakini tunataka pia serikali ijitahidi kupanua miundombinu ya kupokelea gesi, hasa bandari, kuweza kupokea meli kubwa zaidi, kwa sababu tukipokea meli kubwa wanachama wetu wanajenga maghala makubwa. Kwa hiyo yale maghala lazima yaendane na uwezo wa bandari kupokea meli kubwa ambazo zinaleta kiasi kikubwa cha gesi kwa wakati mmoja, ambacho vile vile kinaweza kikasaidia bei ikawa nafuu zaidi. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ambayo nafikiri sisi kama sekta ya gesi tunafikiri kwamba tunayaona yakiendelea, na tunataka kuishukuru sana serikali kwa hilo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.